Ithinkia wa Njuri Ncheke, pengine hanisikii. Bwana Ithinkia. Yes, Bwana Ithinkia, kama mwenyekiti wa Njuri Ncheke, unaonaje swala la ukabila itatatuliwa aje nchini Kenya?
Mimi kama mwenyekiti wa Njuri Ncheke ya Wameru, iko mambo ambayo mzee Moi alisema, siasa mbaya, maisha mbaya. Na sisi kama Wameru, ile kitu ambao kinakuwa Wameru wawe watulivu, kwani hakuna kitu ambao kinakuya Meru kia vita. Tunasikia makabila mengine yanapikana, lakini Wameru hatupikani.
Lakini kama Njuri Ncheke mmefanya nini ili swala la ukabila utatuliwe nchini nzima?
Hiyo sasa hapo ndio tunataka tulikuwa tunaungana na kabila ingine hawa wengine ili kuoneza wasee. Wasee ndio wanalinda amani Kenya, na tunataka hata makabila hao wengine wakae kama Wameru, wawaze ukabila. Sisi Wameru tuna ukabila, tunapenda kile nini ukabila, makabila yao wengine tunapenda sisi kama Wameru, tunapenda Wajaluo, tunauza hata wasusana wetu huko Kisumu, na wao tunaolea, tunanunua hata Wakalenjini wengi, na tununua Wakikuyu, na tuna hata Wakamba. Tunataka hata hao wengine wakae kama sisi Wameru, wapende wengine vile tunapendana.
Aya. Aya, sawa sawa, asante, asante sana Bwana Ithinkia. Perhaps let's get another opinion. He's spoken about marriage as a solution to tribalism. Mohamed, pengine kuna watu wengine hapo wangependa kuchangia.
Kwa jina la Kiptum Philip Kipto. Yeye ni mkaazi wa Marakwet, na wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi, wacha niziite ghasia za kikabila, aliweza poteza kila kitu na akasalia na mbwa wake mmoja. Mzee Kiptum Philip Kipto, bila shaka umepitia mengi sana, na ningelipenda mawazo yako ama kama mzee, ni ipi njia sawa ya kutatua matatizo haya?
Kwa majina mimi naitwa Philip Kipto, mkaaji kwa Kimumu, Chebarus. Mimi wakati ya hii shida ya clashes ilinigusa na nikapoteza kila kitu, nikabaki na mbwa peke yake. Na nimekaa hapa Kimumu mwaka wa 32. Na tumekaa na hii watu wetu wa Kikuyu, tumekaa pamoja, tukifanya kazi pamoja mpaka wakati hiyo shida ilitokea, wakanichoma, wakapeleka ng'ombe yangu yote kwa BCA Munyaka, wakakula, nikabaki na mbwa. Na wakati kweli hatutaki hiyo kitu, tumesahau na tumerudiana pamoja, tukae pamoja. Shida tu ni wakati wanalipwa, tunaenda tunangojea pesa, hakuna 5,000, 10,000, 25,000, mpaka elfu.
Kabla ya masuala ya kupewa pesa, ni nini hasa kilichotokea kwako? Tumeweza kusikia dada yetu pale, mama pale wakizungumza jinsi ambavyo walijipata. Wewe ilikufia vipi mpaka ukabaki na mbwa?
Mimi nilichomwa, nilikuwa nyumbani, nilikuwa natoka Marakwet, nilisikia maneno imeharibika, nikatoka nyumbani, niliwacha watoto wawili nyumbani, wasichana. Nikakuja kama mzee nije nyumbani. Kupika nyumbani nikakuta maneno imeharibika, hata sikupika nyumbani. Nikapika njiani hapo karibu junction, nikaona maneno imeharibika, nyumba imechomwa, sikupika nyumbani, imechomwa, ng'ombe imechukuliwa. Bahati mzuri mama moja ya my sister in law alikuwa ameenda kwa PCA, walichukulia watu wote wanakimbia kwa wamama, wakaenda huko, wanaona ng'ombe yangu inakatwa, ng'ombe inalia, haikatwi shingo, inakatakatwa na panga, ikakuwa ng'ombe nne ikakufa. Naye mimi sasa nikakaa nikaona kuna kitu. Ile shida tulipata tu, tulisaidiwa na Peace and Justice kutoka ofisi ya Bishop. Through Bishop na Mzee Mtoi ndio alitusaidia mabati. Na nilikuwa na kila kitu nikapoteza, nakaa na nyumba ya mabati sasa. Na mimi ni mzee, niko na mwaka 55.
Mzee pale amesema suluhu Amesema suluhu labda ni kuoana, kila mtu ana mpangilio wake, lakini baada ya tukio kama hilo lililokukumba wewe, sasa unahisi vipi unaposikia masuala ya ukabila?
Tumewachana. Sisi tumekaa kama kitu kimoja kulingana sura sisi ni Wakristo. Ukisoma Isaya 18:43 anasema sahau yaliyopita na uendelee mbele. Na sisi tumekaa pamoja na majirani zetu, ila tu hata hii wasee wako mbele wetu wangetusaidia. Waliona hakuna kabila hata moja lilipwa kabila ngine kwa Kimumu isipokuwa Kikuyu peke yao. Na unaona hata wengine wanaona mbaya. Lazima hata wachue iko watu huko. Machiefs anajua watu kana lingua. Na tu maajabu tuko machiefs ya Kimumu ni ya Kalenjin. Na hakuna Kalenjin alilipwa. Labda Kalenjin 3, Wakikuyu 300. Na maajabu moja, hakuna nyumba ilichomwa ya Kikuyu kwa Cheborus location. Hata mimi niliuza hiyo plot, nilitoka hapo. Sauri sasa ile majirani yangu amelipwa wanakuja kunichekea mimi nakaa nje. Na sijapata pesa.
Kwa hivyo kwa ufupi unasema ni usawa ndio chanzo cha matatizo nchini Kenya. Hamna usawa. Hamna. Hebu tumsikize mzee hapa.
Asante sana. Mimi kwa majina ni Bwana Kiprara Mejo, ni mkaaji wa hapa Uasin Gishu. Vile mwenzangu amekusia ni jambo ambayo imekera watu wengi, na tungeomba kama tunataka jawabu ya kusuluhisha hii maneno, ni sisi kwanza tufuate the rule of law, tufuate sheria kwa kila kitu. Na ya pili ni ile report ya TJRC ambayo watu wote walichangia, ni nini ilifanya watu wakosane, ni nini ilifanya watu wawe na hii mzozo ya ardhi, ya resources vile ilipangwa na nini, na uongozi iwe implemented, itasaidia kusuluhisha chanzo ya vitu vingine. Na kitu ambayo nimeona ingine imeleta shida ni kama watu wanapewa ajira, iwe na regional balancing na tutumie merit, si tuwe hii ni kabila gani, hii ni kabila yetu aingie, kama si kabila yetu nje. Sasa hiyo ndio tena inaharibu. Na kitu ambayo nimeona inaharibu mambo mingi sana ni kwamba sisi wote tu wa Kenya level moja. Hakuna Wakenya zaidi kushinda wengine. Ni kama ile mambo ya animal farm ya kusema some animals are more equal than others. No, we are all of the same level, children of the same God, and we deserve to work together, see together things in the right perspective, na tuone mbele rather than admiring the West. Ati oh, ukienda Amerika unataka kuhama kwa sababu ni nzuri. So ukae nyumbani hapo, ukwame nyumbani na urekebishe nyumbani hiyo mzuri kama America, because these are the things ambayo nimeona inaharibu mambo yetu. Kitu kingine ambayo ni ya muhimu, viongozi ya siasa si viongozi peke yake lazima tufuate, kwa sababu hawa wakitaka kuchunga ile mahali wamepata.
All right.
Nitakukatiza kidogo, nitakukatiza tuende kwa mwenzangu John
Asante.
Okay. All right, but he did make a very interesting statement, children of a lesser God.
Alanamu. Namu,
Do you think that there is something like that in Kenya? Maybe we'll take an opinion from this end of the crowd. Is there anyone who wants to comment about that? If there's someone behind you, Mohammed, talking about equality of tribes and how we should resolve that.
nisaidie.
Kitu kimeleta shida Kenya,
Unaweza simama mzee ili uonekane.
kitu kimeleta shida Kenya ni uongozi. Kama viongozi wangechukua nafasi kama familia moja, kwa sababu Kenya ni kama familia moja ya baba moja ameoa wanawake 42. Na kama baba huyu anapendelea nyumba moja, nyumba hiyo ndio napata vitu vyote na nyumba zingine zinatoka bure. Hiyo ni kama kuchonganisha familia. Kuchonganishwa kwa Kenya ilianza kwa rais wa kwanza, ikaendelea hivyo. Alafu kitu ilileta shida kwa 2008 ni 2002 tulikuwa na matumaini makubwa ya kama Kibaki atarekebisha haya yote, lakini tulipoona kama alifuata nyayo ya viongozi waliotangulia kupeana kazi zote za Kenya ya muhimu kwa kabila yake, ndio wakati alipotangazwa ameshinda, watu walirevolt. Kwa hivyo kama tunataka haki, tupate kiongozi kama Mwalimu Nyerere Ambaye aliweka Tanzania ambayo ina makabila wengi kuliko Kenya, akaangalia Tanzania kama taifa moja ambayo kila mmoja alifaidika.
Sawa sawa.
Hiyo ndiyo shida ya Kenya.
All right. Hebu tuende hapa mbele. Yusela, as a victim, unaweza kutuambia kuhusu kuleta umoja Kenya. What is your experience and what would you be able to say?
Asante. Kwangu bado ninaona ukabila bado ni nyingi sana Kenya. Hata kwa tuseme kama mimi ni Mkalenjin, mi naona bado kuna ukabila hata ndani ya Wakalenjin kwenyewe, sababu kwa Wakalenjin tumekawana, tuko Kipsigis, kuna Nandi, kuna Keiyo, kuna Tugen. Na ukitembea, especially mimi nimezunguka sana during baada ya mimi kuamka kutoka hospitali, mimi sikukuwa na mahali pa kukaa. Mimi nilikuwa kama wale IDPs wenye wako kwa camp, sababu mimi nilikuja nikakaa kambi ya Chepkanga kwanza, na wakati kambi ilivunjwa, wale walirudishwa makwao wakajengewa, mimi sikukuwa na mahali pa kwenda. Wengi wangu wa IDPs walikuwa wananiuliza nirudi Naivasha, which is ilikuwa wrong kwangu, sababu kile kitendo nilitendewa ingeniruhusu mpaka wa sasa sijakanyaga huko.
Haya. All right, sawa sawa. I think hilo swali, our panel will be able to discuss. There are a number of issues that have been raised here. Yvonne, perhaps maybe you can, yeah.
Yes, very quickly, and I think we can bring in Bishop Cornelius Korir here to just... Is it as simple as we think that if we have intermarriages, if a Luo marries a Kikuyu and a Taita marries a Kalenjin, that that will end it? These are some of the solutions that people are bringing up. Another solution that came up was the presidency that we have now. We had Uhuru Kenyatta and we had William Ruto, and it was said that they reconciled at the top and we reconciled here. Is it that simple? You are at the forefront of reconciliation. What do you think?
First is one a step, is a step. I call it a step, but it's not a solution. Because one thing is when in 1992 the clashes began, for me it was winding back the clock, going back to the old system. And now instead of improving 92, 97, it was widening up, widening up. So we have a long way to go. So that means we have to involve all people. So this in the marriage is a step forward. And now you see the problem we have is we have in Jubilee is only the two groups that have come together. And then you imagine other groups. So we still have a long way in Kenya because we have to recover. So for me, we have to involve all people because it's also affecting the church.
Okay. Uh-huh. Uh-huh.
It is not,
You're seeing the effects of tribalism even within the church?
yes, it is affecting because for me, when I was involved in this reconciliation, literally were to transfer priests or sisters to another place.
Uh-huh. Mm-hmm.
So it is affecting the church.
Okay.
But the church has to be involved more.
All right.
So in summary, I would say, for me, education is the best way.
And we will... Okay, and we will come to that because there's a lot of people on social media who are saying education is not necessarily the right way. Some people giving examples of tribalism even in universities, but we'll come back to you to give us what those possible solutions are right here live in Eldoret. But I want to hand it back to Linda Ogutu in our studios in Nairobi.
Indeed, Yvonne, let's stay with the solutions. I'm here with Eric Kioko, a survivor of the 2007 post-election violence. He lost an arm. He's been telling us what he went through. Eric, umesikia watu wakiongea Eldoret wakijaribu kupeana suluhu kwa hii mambo ya ukabila. Kwa maoni yako, ni nini tunaweza fanya kama country tusonge mbele?
Mi kitu naweza ambia Wakenya, hii ukabila unajua inaanza na viongozi wetu. Na viongozi wetu imefika mali wanatumikia watu wako kwa slums. Juu wenyewe hata time ya vita Runda ama Westlands hakuna vita yote ilikuwa, lakini ukienda Mathare, ukienda Kibera, ukiingia Korogocho, Dandora na Kayole kulikuwa na vita. Mi kitu naweza ambia Wakenya hao wananiona tu hapa yenyewe, mi si ati nimezaliwa hivi. Tuacheni ukabila juu wenyewe ukabila inarudisha Kenya nyuma na hakuna usaidizi yote tutapata juu sisi si viongozi, sisi ni kutumikiwa tunatumikiwa.
Mi naweza ambia tu Wakenya tuache hiyo ukabila. Juu kama mi mwenyewe niliitoa kwa roho yangu na si ati nilikuwa nayo kutoka yani utotoni mwangu. Mi nimegrow na kila kabila. Kaa huyu rafiki yangu Ras ni Mjaluo na tumekuja naye hapa, kumaanisha mimi ukabila sina hiyo ukabila.
Haya basi, kuna Wakenya wengi sana ambao kuzaliwa wamejipata katika kabila tofauti. Wamekuwa wakubwa wakiambiwa basi wewe ni wa huku, wewe ni wa huku, hasa vijana. Manake kuna watu wanasema kuwa hizi vita zinafanywa na vijana, watu ambao hawajafika hata miaka 30. Wewe ni kijana. Ikiwa ungeweza kuongelesha wale vijana wenzako, uwaambie haitusaidii kama nchi kufanya vitu ambavyo tuliona 2007, ungewaambia nini?
Mimi unajua kitu, unajua shida yenye iko hapa Kenya ni vijana wengi wako idle, wengi hawana kazi. Unapata viongozi ikifika time ya uchaguzi wanakuja kuwajenga do, na ni do kidogo sana, 500 ama 1000. Unapata mtu anabadilika mwenye alikuwa anaitisha chumvi ama mahali pa kulala. Kwa hivyo mimi naweza ambia watu dozi kikama wakule, lakini wasipigane, watumie mind.
Natumia akili. Eric Kioko, asante sana kwa kuongea nasi. We have been speaking to Eric Kioko. We have to let him go home, but thank you so much for watching KTN. We are still on Bottom Line tonight. We're focusing on the issue of tribalism. We're taking a short break. We'll be right back.